Tuliengage kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kuishi sasa tumeishi, huu ni mwaka wa 10, lakini vituko ni hivyo hivyo. Huyu mwanaume kusema ukweli yuko na shida, ni kama yuko na pepo. Pepo lake ni wanawake, wala si mwanamke. Amenipiganisha na wanawake wengi sana.
Huyu si mke wangu wa halali. Huyu ni wa hapa hapa hivi tu, tuko naye hivi, lakini mke wangu halali yuko nyumbani.
Wewe Magufuli, hebu tupeleke pole pole. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya Sawa Media na Van TV. Cha kwanza hakikisha kwanza unafanya nini? Una subscribe ndani ya channel yetu ya YouTube ili unaweza kupata uhondo mzima. Na leo tuko maeneo moja fulani amazing sana ambayo inajulikana kama Mama Ngina, na nimeweza kukutana na Magufuli. Ama sijasema ama nisema vibaya?
Kweli.
Wanakuitaje?
Magufuli.
Magufuli. Jamani wewe ni mpole.
Kweli.
Ehe, leo ni siku ya kushukuru wazazi wetu. Je, wewe ushamshukuru mzazi wako?
Ndio, nishamshukuru.
Mama.
Namshukuru, nampenda sana.
Ehe, unaweza kumwambiaje?
Mwambia mama nampenda kwa kunitunza hadi nimefikia hivi, najitafutia maisha, nashukuru Mungu.
Au sio?
Na Mungu aweze kumlinda na kumweka maisha marefu.
Sasa tumeweza kuzungumza na sijui ni aliyekuwa mke wako ama ni mke wako, umepata ujumbe?
Nimesikia.
Ehe. Tumekuwa hapa naye akasema jamani ulimpiga matukio sana. Kama Diamond kapiga matukio na nani?
Matukio ya vipi?
Ulimpiga matukio sana mpaka ukaamua kuhama, ulimwacha?
Sio kumwacha, bali niko naye.
Bado uko naye? Ilikuwaje mpaka akaweza kuzungumza hivyo unadhani?
Yeye mwenyewe ndio na matatizo yake.
Matatizo gani?
Alianza kunisumbua mimi. Akaanza kuniambia ananitupia vyombo vyangu nje. Niende mahali nitakakotaka kwenda. Sasa na mimi sikuchukua haraka ule uamuzi, ikabidi nimvumilie. Nilivyomtuliza kidogo, nilivyoona amesahau, ndo na mimi nikamchomoka. Nikakaa mbali na yeye kidogo.
Ukakaa mbali na yeye kidogo. Lazima alikuwa unamcheza sana.
Mimi nilikuwa niko mbali na yeye, sasa na si alikuwa anataka nitoke. Sasa na mimi nikamwonyesha kwamba nina uwezo wa kutoka.
Ehe. Ukatoka alafu.
Nikatoka, yeye mwenyewe akaanza kunitafuta. Akaniambia kwa nini unakaa mbali na nyumbani? Nikamwambia wewe si uliniambia niondoke. Sasa na mimi nimetulia nje, nitakuja.
Kwa hivyo sasa hii mambo ziko sawa?
Mambo si mabaya, tuko vizuri. Maana amerekebisha, lakini mimi kunirudisha katika ile hali yangu ya kitambo ambayo nilikuwa naye itakuwa ngumu. Maana
Sasa mbona basi umerudi naye kama unasema itakuwa ngumu kumrudisha katika ile?
mimi nimerudi ki 50-50 kwa sababu ya mtoto.
Ngojea, Magufuli, unarudi 50-50 kwa sababu ya mtoto.
Ya mtoto. Mtoto ndio anasababisha narudi. Lakini kama si mtoto nisingerudi.
Kwa hivyo wewe humpendi yule mwanamke?
Yule mwanamke tayari alikuwa ashanitoka kwenye nafsi yangu. Kwa matendo anayonitendea kama mwanamume mwingine asingevumilia. Lakini mimi nimevumilia vya kutosha, hata Mungu ni shahidi.
Jamani Magufuli siurekebishe. Sio Magufuli, marehemu Mheshimiwa Rais alikuwa mpole sana jamani. Alikuwa anasamehea. Wewe mbona huwezi samehea?
Kusamea unasamehewa, lakini sasa inategemea na kusamehewa kwako. Kama lile kosa unaliacha kabisa sawa, lakini yeye hakuliacha. Ni system ambayo ameonyesha kwamba ananionyesha unyonge kwamba yani siwezi kukodi nyumba yangu ama vipi. Ananionyesha unyonge na wakati mimi simuonyeshi unyonge.
Kwani hivyo hujampeleka kwenye Tanzania?
Sijampeleka.
Magufuli wewe, ama una mwingine huko nyumbani? Unajua nyinyi wa Tanzania tuogopa matukio sana.
Mke naye sio kwamba ati sina. Huyu sio mke wangu.
Una mke nyumbani?
Huyu si mke wangu wa halali. Huyu ni wa hapa hapa hivi tu, tuko naye hivi, lakini mke wangu halali yuko nyumbani.
Wewe Magufuli, hebu tupeleke pole pole. We una mke Tanzania, alafu huyu ni wa hapa hapa nyumbani. Ule Mtanzania anajua una mke huko?
Yule haelewi. Hiyo ni siri yangu na Mungu.
Eh?
Ni siri yangu na Mungu.
We? Si wewe unampiga ule matukio?
Simpigi matukio, maana kila anachotaka namfanyia. Ndio maana hawezi kupata picha yote.
Na wewe kule unadhani hana mtu kule?
Si rahisi kuwa na mtu.
Unajiaminia?
Namwamini, hata yeye ananiamini.
We? Haya, kama leo nisikia mama ushamtumia kitu huko nyumbani?
Mamangu mzazi?
Hapana, si mke wako of course na watoto wako.
Oh. Nishamtumia.
Umemwambiaje na ungependa kumwambiaje?
Nampenda mke wangu.
Na huyu wa huku?
Wote nawapenda, maana kama asingempenda, nampenda kwa sababu ya yule mtoto. Lakini kama angekuwa peke yake nisingempenda. Nimempenda kwa sababu ya mtoto.
Labda ungependa kumwambia neno moja huyu wa huku?
Wapi?
Huyu wa huku Kenya, mke wa, kwa sababu Hili jambo ni ngumu.
huyu hapa.
Kuna Watanzania na kuna Wakenya. Sasa huyu wa Kenya.
Nimwambie jambo. Mwambie akae mwangalifu na mzee wake, asikae vibaya vibaya.
Asikae. Atapata umeenda.
Atapata nimeondoka kabisa.
Sawa basi Magufuli, shukrani sana kwa muda wako.
Sawa sawa, sasa mimi nashukuru.
Haya.